Good.
Mudi mbonyee chini kidogo. Ah. Hebu rudishe hivi. Eh, hapo hapo. Twende. Eh.
Unaionaje?
Wewe unapita tu.
Mbosso Mabutu.
Wewe pita kule ulipopita mara kwanza vizuri. Kwako Bigi.
Kwako? Tutuone, tutuone, tutuone.
Action. Twende.
Ah, mke wangu huyo.
Sorry, unatetemeka kaka. Usishike mlango.
Sishika mlango.
Unatoka kuchukua hela uji?
Kiti cha huku kiinue tena kidogo. Kwako. Action. Twende.
Ah, mke wangu huyo.
Action. Kama ulikuwa umekaa mkono. Action.
Unajua jana nilivyoondoka hapa nilienda kilabuni kule, nilisherehesha vizuri, watu walifurahi, lakini hata yule mtaji yule yule alinipa chupa hizi. Okay.
Shot. Action.
Watu walifurahi, walienjoy, walijilamba, umeona? Na yule mtajiri nilimfurahisha, oh, muzungu, sasa chukua dumu mbili. Umeona? Sasa kupitia hichi kitita wale wanywe walewe kinoma. Shapotea. Twende.
Sasa Bigi.
Wewe pumzika mke wangu, wataenjoy. Sasa hapa
Enjoy.
okay.
Shot. And action.
Sasa mimi hapa nitapiga mahesabu vizuri, afu asubuhi nitakupa uangalie na kuaje, sawa? Mudi kubwa, Mudi muzungu pakalaba, mtu wa Mungu na nguvu. Mapupu, mapupu atatapika.
Ulikuwa umekaa kama chini.
Hii daftari sawa, twende.
Alafu ile neno lako la naniliu mbavu tatu za ndani.
Ni sawa eh? Ah, sawa.
Mapafu ya tatu.
Mapapu sawa, haina shida.
Action.
Mudi kubwa, Mudi muzungu pakalaba, Mudi muzungu pakalaba.
Heshima.
Nini? Nakushika.
Kesho natia heshima.
Eh, kesho nita. Ah, twende.
Shot. Stand by. And action.
Sawa mke wangu. Mudi kubwa, Mudi muzungu pakalaba, kesho naenda kutia heshima. Sasa hapa pipa mbili za pombe.
Wewe umeingia mkao. Mimi bora umeingia. Sababu nilikuwa napiga mahesabu kwa kilevi, lakini kupiga mahesabu peke yangu sana, kuna muda naingia natoka kwa bora kwa mkao, kuna vitu tusaidiane. Kwa wewe na hivyo maana leo nimewahi kurudi kwa sababu kuna mambo kidogo napangilia. Unajua jana nilipokuaga vile naenda kwenye party. Cheza nimefanya nini, nimefanya vitu vingi pale, yule tajiri alifurahi. Akaninunulia dumu hizi mbili za pombe. Akanipa na hela. Kwa siku ile pale nikapiga biashara, nikauza zile dumu mbili kwa mzigo hapa nina kama kwenye 130,000 na 40. Sababu asubuhi, kwa sababu ondoka ondoka nini, nimeshinda ufanyi, nimeshinda kuonyesha. Sasa plani zangu nikasema hapa, sasa ndo akanijia, nikaona hapa ngoja niwahi kurudi nyumbani.
Sasa plani zangu hapa nikaona hapa nataka tutie heshima kwenye familia. Yaani familia ya Mudi Muzungu watu waiheshimu. Kwa nilichokiona nataka nialike kule walevi wenzangu kesho waje hapa pike nanunulia dumu la pombe watu waomboe. Unajua watu wanachukulia gaidi sasa na watu zao sana. Kwa nimefikiria bwana Mudi Muzungu lazima heshima. Kwa nikipiga hesabu na kwenye laki ngapi na watu wanakunywa pombe, wanakula, wanashiba, wanamaliza. Kibidi na nauli na kwa hapo za bodaboda kutaka unajua. Mudi Muzungu utasikia paka hapo. Hata hiyo hata mpango itakupa heshima kwa ndo hapa ni kwa kusubiri tudiscuss hilo ndo wazo wangu au unaliona. Nakuangalia. Wazo zuri. Unaona? Mimi kuangalia ni genius na mkango genius. Yaani nilijua kwamba hii wazo la heshima singeweza kupinga. Kwa sasa hapa tunajua tunafanya tunamaliza.
Sawa.
Unapata
Ngoja nafuta ujiko.
wakati amani natoa mawazo ya biashara, wewe unataka kufunga mtaani.